Tunapoelekea katika Ruwaza ya mwaka 2060.
Naam, shukran sana. Na tukizidi kuhusisha umma kuhusiana na mjadala wa siku ya leo hapa katika mji huu wa Nyahururu, ninao tu baadhi ya viongozi wa vijana kutoka mji ambao vile vile ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na mdahalo ulioanzishwa siku ya jana ya kuhusiana na ruwaza itakayounda maendeleo itakayotumika katika maendeleo ya Kenya, nchi ya Kenya baada ya mwaka wa 2030. Karibu ndani ya TV47, ukianza kujitambulisha majina, tueleze wewe kama kijana unahisi kuwa mdahalo huu ambao ulianzishwa siku ya jana unafaa kwa sasa, na je, matumaini yako kuhusiana au maoni yako kuhusiana na mdahalo huo ni nini Kenya inastahili iweze kuweza kuwafikia ifikapo mwaka 2060?
Asante sana kwa majina, najulikana kama Obadia Kiprotich, wengi wananijua kama mbunge wa Majenzi. And first I want to appreciate former President Mwai Kibaki for coming up with Vision 2030, which has done a lot for our country. As much as it has not achieved so much, we really appreciate what he has done. We were projecting a GDP growth of about 10%, but as we speak, we are talking about 4 to 5%. And we appreciate the President William Samoei Ruto, who has come up with this vision that is going beyond 2030. We are seeing that he has projected that we will be having at least 28,000 of kilometers of roads that will be tarmacked. He is also projecting that by the end of Vision 2060 and going forward, we will be having at least 2,500 kilometers of highways that have been dual so that we remove and prevent the accidents and the traffic that has been on these roads. We are also seeing that the president has overseen the issue of food security, where we are projecting at least by that time we will be having at least 50 mega dams and at least 200 small dams, community dams, which will be assisting us to curb this problem of depending on rains so that we'll be able to have food in our country. We have also seen so many things that the president is projecting in the country. We have also seen the issue of energy. The president has projected that for us to have a country that is well developed and industrialized, we are supposed to have at least producing at least 10,000 megawatts of energy. And as we speak now, we are talking about 2,300 to 2,400 megawatts that we are producing as a country. That's why we are saying this vision beyond 2030 is a good vision for the country, and we really appreciate so much. And we know that by the end of this, when we start this conversation, we will be able to take this country forward.
Asante. Nawe bwana, ukikaribia tu hapa, unahisi kuwa malengo ambayo rais alianzisha jana, unahisi kuwa yataweza kuafikiwa?
Kwa majina yangu naitwa Hesbon Okoth na mimi ni mkazi wa hapa Laikipia, Laikipia West, na pia mimi ni kiongozi wa vijana pia hapa Laikipia. So yangu, kwa maoni yangu naweza sema namna hii, kulikuwa na Kibaki na kila kitu ikianzishwa lazima kuwe na zile ama ile mikakati. Na mimi yangu ni kwamba ni kusema namna hii, bado kufikia hiyo Vision 2060 ama hiyo bado mimi naona kuna nini, bado haiwezi kukamilika. Present bado iko chini, kwa sababu saa hizi ukiangalia watu bado wanalia, kuna mambo na mabarabara na mashule na nini na migomo imekuwa ikiendelea. So wakati yenye unaona nini nchi haiko stable. So hapo kwa Vision 2060 bado mimi naona tuko chini kiasi. So lazima tupeane time. So kwangu mimi sijui bado ni kipindi ya ili aweze kuchaguliwa 2027. So sijajua, but wacha tu bado tuko na time, tumpe time tuweze kuona ile mwelekeo. But kwangu ni jawabu mzuri bado, kwa sababu sisi nchi yetu tunataka kuona ikiendelea mbele. Asante.
Asante. Na wewe bwana, ukikaribia hapa, unahisi kuwa mdahalo ulioanzishwa siku ya jana ni siasa au ni maono ya kuweza kuhakikisha kuwa nchi ya Kenya imeweza kuendelea?
Okay, kwa majina naitwa Peter Gishia. Mimi ni youth leader huku Laikipia, Laikipia County and also aspiring member of parliament Laikipia West. Hiyo ni ndoto mzuri ambayo wametoa, ambayo hatuwezi tukaikataa. Lakini swali yenye hata tunaweza jiuliza sisi kama Wakenya, kuna Vision 2030. Wanafaa watuambie Vision 2030 imefika wapi? Are we in 60%? Are we in 30%? Lakini unaangalia serikali haituambii Vision 30 imefika wapi. Ndio iweze kutuambia hii Vision 60 wakishikanisha tuta accomplish nini. So saa hii hata ile vitu wanafaa watuambie ni sasa hivi. Economy yetu iko hapa. Je, inapanda ama inateremka? Na ukiangalia GDP venye inaenda na economy yenyewe inateremka. Economy iko chini, watu hawana pesa. But now ukituambia to think about 2060 ama beyond 30 ni ngumu. Tunafaa to think Kwanza vision ya 2030 yenye Kibaki alituachia tuambiwe imefikia wapi, ndio tuweze kuthink ya 2060. Lakini mi nafikiria kitu moja, hatufai kwenda kwa Vision 2060. Tunafaa tukae hapo tu kwa Vision 2030 na tupewe percentage yenye imefikia ni ngapi. Because ukiangalia zile promises tumepewa ya Vision 2060, it's almost similar na Vision 2030. So wanafaa watuambie the percentage penye wamefikisha kama wakubwa wetu na ni akina nani. Juu tuliona ni Anyang' Nyong'o ana propel hii Vision 2060, which ali explain vizuri sana na nikamu understand, but he was not able to explain the committee ya Vision 2030 wamefikisha wapi. Yenye alisema, akasema ya kwamba watacombine zote mbili, then wanafaa wa combine watuambie tuko percentage ngapi. Juu hii ni ndoto tu, na tukikaa kwa ndoto sijui kama tutaiamka. Haya.
Asante. Naam, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya viongozi wa vijana kutoka mji huu wa Nyahururu wakitoa hisia zao kuhusiana na mdahalo wa kitaifa baada ya mwaka 2030. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako studio.
Naam, asante sana Laban Muhinda kwa kusemezana na wakazi kutoka maeneo ya Nyahururu kuhusiana na yale ambayo wangependa yaweze kutekelezwa tunapoelekea katika ruwaza ya mwaka 2060 au baada ya Vision 2030. Naam, kwa sasa mtazamaji, nitakuwa nasemezana nawe pia. Unaweza ukapiga simu kwenye nambari ambayo ilikuwa hapo kwenye runinga yako na ambapo nitakuwa napokea simu yako sasa hivi, lakini pia niruhusu niweze kusoma zile harafa ambazo ziko hapa kwenye mtandao wa Facebook.